Bwana aliniambia niseme mambo machache hapa
God said I should say a few things
kabla sijasema kile ambacho nazungumza kwa habari ya meza ya Bwana leo.
before I talk about the feast of the Lord today.
Kama unaandika, andika ujumbe maalum.
Special message.
Andika ujumbe maalum.
Special message.
Na kama unaandika ujumbe maalum, andika watu hawa
These people,
wape mzigo na msisitizo mkubwa kwenye maisha yako.
give them a burden and a great emphasis in their lives.
Kuna makundi matatu Mungu anataka nikwambie usiyadharau na uyape msisitizo na uwe nayo makini kwenye maisha yako.
God is telling me there are three groups of people that you should never take for granted.
Kundi la kwanza ambalo naomba kabisa unisikize toka ndani ya moyo wako.
The first group of people that God wants you not to ignore.
Moja,
The first group,
ni nani mchungaji wako?
who is your pastor?
Tafadhali,
Please,
tafadhali, mtu asikushawishi
please, no one should persuade you
kuwa mchungaji wako.
to be
Your pastor.
your pastor.
Hakikisha umedhibitisha.
Make sure you have confirmed.
Lakini pia usijichagulie
Also, don't choose
mchungaji wako.
a pastor.
Acha Mungu akupe
Let God give you one, your pastor.
mchungaji wako. Biblia inasema mimi Mungu nitawapa wachungaji. Sijui kama umewahi kusoma hapo.
The Bible says, I, God, will give you pastors who please my heart.
Waupendezao moyo wangu. Kuna makundi matatu Mungu anataka nikusemeshe siku ya leo na itakusaidia sana kwenye maisha yako.
There are three groups of people that God wants me to talk to you.
Watu hawa, haya makundi haya matatu usiyadharau na uyape msisitizo.
These three groups of people, don't take them for granted.
Kundi la kwanza, nani mchungaji wako?
The first group, who is your pastor?
Hakikisha umejiridhisha toka ndani ya moyo wako kwamba umekubali kujiweka chini ya mtu.
Make sure you have confirmed, you're satisfied for yourself that you have agreed to place yourself under somebody.
Lakini pia usifate
But also,
mkumbo kumfanya mtu kuwa mchungaji wako.
don't just follow. Don't just follow other people to make someone your pastor.
Kuna watu ambao wakikutana na huyu anamvuta huku anaenda.
Or some people meet people in their company, so they are sending themselves to different people.
Anamvuta huyu anaenda. Anamvuta huyu anaenda. Nisikilize vizuri, huu ni ujumbe maalum kwa watu siku ya leo.
This is a special message today.
Lakini pia mwisho, hakikisha unaitii mamlaka ambayo Mungu amempa mchungaji.
But also, make sure you obey the authority that were passed through your pastor.
Kundi la kwanza ambalo Mungu aliniambia niliambie kanisa na watu wote wanaonisikiliza sehemu yoyote,
The first group that God said I should talk to the church and all those who are hearing now.
ni nani mchungaji wako?
Who is your pastor?
Naomba unitazame, usomesha andika hayo. Nani mchungaji wako?
Who is your pastor?
Hakikisha, kaa vizuri niangalie.
Make sure.
Hakikisha hujashawishiwa na mtu.
Make sure you are not persuaded.
Hakikisha umeamua mwenyewe toka ndani ya moyo wako.
Make sure you have decided on your own volition.
Lakini pia hakikisha hujafuata mkumbo.
Make sure you're not following the mob psychology.
Lakini pia
Make sure
hakikisha uko tayari kutii mamlaka iliyo juu ya mchungaji wako.
you are ready to obey the authority that is placed upon your pastor.
Kwa nini Mungu anasema namna hii?
Why God is saying like that?
Mungu anapokupa mchungaji,
When God gives you a shepherd,
tafsiri yake yule mchungaji atakuwa na kulipa gharama juu yako.
the meaning is that shepherd will have to pay a price for you.
Naomba unitazame. Ile kuwa mchungaji wako,
Just being your pastor, it means
tafsiri yake ni nini? Atalipa gharama juu ya roho yako.
he will pay the price for your soul.
Mchungaji yoyote hata wa ng'ombe, kazi yake ni kutafuta malisho mahali pa washirika wake.
Any pastor, the job is to look for the grazing.
Mchungaji yoyote kazi yake ni kuangalia usalama wa washirika wake.
Any pastor is to seek for the security of the people.
Sasa wewe kama umejichagulia mwenyewe na Mungu hajakupa,
So if it's your own, you choose someone not from God.
sasa wewe kama umefuata mikumbo ya watu,
If you have only followed the mob psychology,
ukisikia nabii huyu ni mkubwa,
you hear this one is great, you follow.
ukisikia huyu yuko hivi, ukisikia hichi hivi, Haujui hata kwa nini Mungu amekupa huyo mchungaji.
This one like this, you follow. You hear like that, You follow. You don't know even why God has given to you that pastor.
Utajikuta unafika mahali huwezi kutii hiyo mamlaka ya huyo mchungaji.
You will find yourself coming to a point you can't obey that authority.
Na huwezi kujua ya kwamba hatari yake ni nini.
And you can't know what the danger is.
Siku moja Mungu aliniambia nitazame kaa vizuri.
One day God told me,
Watu wote niliokupa ukicheza watakuingiza jehanamu.
all the people I've given to you, if you play, they'll take you to Jehannam.
Mchungaji yoyote anashiriki dhambi yake na dhambi ya washirika wake.
Any pastor partake of his own sin, the sin of the members.
Sasa wewe kama usiruhusu mtu akushawishi.
Don't allow someone to persuade you.
Hakikisha moyo wako Mungu amekubali
Make sure your heart has been satisfied and you've accepted to be under that authority.
na umekubali kujiweka chini ya hiyo mamlaka na unakubali kutii.
And you are also ready to obey, because it stands before the seat of grace.
Maana atasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu.
It will stand in the seat of throne and give account of your life.
Atasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu na kutoa hesabu juu ya maisha yako. Na Biblia inasema nitawapa wachungaji, sinye mtawatafuta.
And the Bible says, I'll give you pastors, not you will choose them, but I'll give you pastors who please my heart.
Nitawapa wachungaji waupendezao moyo wangu. Bwana akaniambia, kawaambia watu, kama kuna mtu ananisikiliza anyooshe mkono hivi.
And God said, go and tell them, if there is anyone hearing me now,
Malaika wa Mungu, unaona watu wananyoosha mikono wananisikiliza. Kila mmoja ananisikia.
the angel of God, you see this, they are hearing.
Lazima ujue kwa nini huyu ni mchungaji wako na ni nini ambacho unakipokea kutoka kwake.
You must know why this is your pastor and what is it that you receive from him, and that you respect, and you respect that authority that God has given to him.
Na ukiheshimu na uheshimu hiyo mamlaka ambayo Mungu amempa. Hili ni kundi la kwanza ambalo Mungu amesema huyu mtu unapaswa uwe naye makini.
This is the first group that God has said you have to be careful with.
Wangapi wamenielewa? Usishawishiwe,
Don't be persuaded.
usisukumwe na watu, usibembelezewe.
Don't be pushed by mob.
Hakikisha ukisema Evangelist Daniel Joshua ndiye anayelea roho yangu, huo umejidhibitisha na umeamua na umekubali kukaa chini kufundishwa.
Make sure if you decide that Evangelist Daniel Joshua is my pastor, make sure that you have made a clear.
Na kama umedhibitisha huyo ndio Mungu amekupa, kati hiyo mamlaka.
And when you have confirmed that is what God has given to you, then
Ukijua ya kwamba kuna siku atatoa hesabu juu yako.
knowing one day he will give you account about your life.
Mwambie jirani yako, kundi la kwanza la kuwa nalo makini, liheshimu na ulizingatie sana.
The first group to be very careful with, to respect and to be careful with.
Mwambie nani mchungaji wako,
Who is your pastor?
maana atatoa hesabu.
Because he'll give account.
Mwangalie usoni, mwambie maana atatoa hesabu juu ya roho yako.
Because he'll give account about your soul.
Kama ni mabaya atajibu, kama ni mema atajibu.
If they are bad, you'll have to answer. If they are good, he'll give to account.
Kwa hiyo ukishagundua kwamba ni hapa nimewekeza moyo wangu na Mungu ananifundisha kupitia madhabahu ya Mungu, kaa ujifunze na uelewe.
When you have confirmed, this is where I should be, sit down and learn.
Kundi la kwanza, tafadhali usishawishiwe,
The first group. Don't be pushed.
usibembelezewe, usivutiwe.
Don't be persuaded. Don't be attracted.
Amua mwenyewe kwa moyo wako.
Decide by your own volition.
Kundi la kwanza Bwana alisema.
The first group.
Kundi la pili ambalo Bwana anataka nikusisitize uwe nalo makini
The second group that God wants you not take for granted.
na uliheshimu na uhakikishe ni Mungu amekupa,
And you have to make sure that it's God you.
na usiende kinyume na hilo kundi,
And you should not go against that group.
ni mume ama mke wako.
Is the husband or the wife.
Tafadhali hapa hakikisha umepewa na Bwana.
Be sure here. Make sure God has given to you.
Biblia inasema mke mwema, Mithali sura ya 31:10.
The Bible says, a good wife.
Mithali sura ya 31:10.
Proverb 31:10.
Ni nani awezaye kumuona?
Who can see?
Najua kuna wachungaji wanaofundisha watu wakwambia weka hapo tu,
I know some pastors are saying, just get married.
jifanye unamngoja Bwana.
Just be there like we're waiting for the Lord.
Ni wazi kabisa, mume mwema, mke mwema, ni nani awezaye kumuona?
It's openly. The good husband, the good wife. Who can find?
Kama Biblia inaonyesha ni nani awezaye kumuona, that means by your own physical brain and mind you cannot find it.
If the Bible say, who can find? That means katika akili zako mwenyewe huwezi.
Kwa hiyo Mungu anawapa watu waume,
So God is giving people husbands.
na hii ndio tafsiri ya kwamba fedha, dhahabu, majumba na magari.
And this is
Niangalie usoni haya makundi matatu, rafiki yangu, Bwana anasema nikusisitize uwe nayo makini.
the meaning of the word. You have to be careful. These groups I'm mentioning now.
Mtu atapewa na baba yake
A man can receive from the father money, gold, and whatever you can receive from your parents.
ama atapewa na mama yake, lakini mume ama mke, mtu atapewa na Bwana.
But a husband or a wife, a man shall receive from the Lord.
Hakikisha unaheshimu sana mtu kama ni mume wako.
Make sure you respect a person if that is your husband.
Hakikisha unaheshimu sana mtu kama ni mke wako.
Make sure you respect a person if that is your wife.
Hakikisha una amani naye
Make sure you have peace with her or with him all the time, all the season.
kila muda na kila wakati. Maana watu wengi baraka zenu zimezuiwa
Because a lot of you, your blessings are hindered
kwa sababu ya kutokuwa na amani
because of not having peace with your husbands, with your wives.
na waume zenu na wake zenu. Ni kweli mnaomba, ni kweli mnafunga, lakini kwa sababu ya kutokuwa na amani
True, you pray. True, you fast. But because of lacking peace,
basi mmejikuta mnatembea katika baraka zinazozuiwa.
you find yourself walking under the blessings that are stopped.
Unisikilize, hakikisha una amani
Listen. Make sure you are with peace.
na mume wako na mke wako.
In peace with your husband, with your wife.
Unaniambia mchungaji yeye hataki suluhu.
You are telling our evangelist, she does not like reconciliation.
Hujajua tu alivyo mkali huko ndani. Hakikisha wewe unataka suluhu.
Make sure that you need reconciliation.
Haeleweki, haongei kitu chochote, yeye ananivutavuta tu, anafanyeje fanyeje.
Or is not understood, does not talk anything, is just moving around.
Hakikisha katikati yenu tuweze kumuona mwana wa Mungu ni nani. Maana maandiko anasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Make sure between you,
Mume wako akiinuka na wewe usiinuke.
if your husband is raising up, don't raise against.
Na we mwanaume, mke wako akiinuka na wewe usiinuke.
When your husband is raising up, don't.
That is what will differentiate you as a right man or a right.
Hii itakutofautisha tumuonekane nani mtu wa Mungu.
Wanandoa wengi baraka zenu zimezuiwa.
A lot of spouses, your blessings are stopped.
Zimezuiwa kabisa.
You are stopped completely because you are ready to walk without reconciliation, without respect.
Ni kwa sababu mnakubali kutembea bila mapatano, bila heshima. Epuka
Avoid
kutoheshimu mke wako
not respect your wife or not respect your husband.
ama kutoheshimu mume wako. Epuka. Wengine pia mmetembea na roho za mauti
Some of you are walking with the spirit of death only because not respecting your husbands, not respecting your wives.
kwa sababu tu ya kutowaheshimu waume zenu na kutowaheshimu wake zenu. Kama unabisha,
If you don't believe me, ask Adam, will tell you.
kamuulize Adamu, atakwambia. Adamu alipovurugana na mke wake
When Adam was distanced from the wife,
baada ya shetani kuwakosesha,
after Satan made them to fall, until today we die.
hadi leo tunakufa. Niangalie usoni. Ugomvi wako na mme wako
Your argument with your wife,
ama ugomvi wako na mke wako, hata kama hujaolewa wewe nisikilize, kaa vizuri nisikilize.
your argument with your husband,
Ugomvi wako na mme wako, ugomvi wako na mke wako
your argument, your misunderstanding
ni alama ya nafasi
is a sign of a fraction,
ya adui kufanya chochote kwenye hiyo familia.
is a sign of a door for the enemy to do in marriage.
Haimaanishi tu kwamba mtumishi bado tunakaa chumba kimoja.
Does not mean that all still in the same room.
Kama maanake kama mmegombana saa 12 asubuhi
So if you have a misunderstanding in the morning until 3 p.m., between the times, Satan can do anything.
mpaka saa 3 usiku, hapa katikati shetani anaweza kufanya chochote. Umenisikia kitu nasema?
Do you hear this?
Na hata kama unasali kwa nabii na kwa mtume gani, hakuna mtu anaweza kukusaidia.
Even if you attend to the prophet or apostle,
Kaangalie maandiko. Maandiko yanatuonyesha Adamu alikuwa anaendelea na mambo yake.
the Bible shows us Adam continued with these things.
Ni kama kuna nafasi hivi adui alipata.
It's like there is a vacuum.
Na Eva naye alikuwa anaendelea na mambo yake.
And Eve was going on that thing.
Hii space ni nini, evangelist?
This vacuum, what for?
Now it is misunderstanding for now.
Sasa ni kutokuelewana,
Disrespecting.
kutokuwa na heshima.
Hii ni space ambayo adui atawafanya chochote.
This is
Hata kama
the space that the enemy can do anything, even though
heshimu
respect your husband, respect your wife.
mume wako, heshimu mke wako. Kundi la tatu
The third group, the last one,
na la mwisho, hakikisha kundi hili nalo uko nalo makini.
make sure this group, you are also be careful with it.
Wazazi wako,
Your parents, your parents, your parents.
wazazi wako. Mpendwa,
Beloved,
nimesoma amri 10.
I've read 10 commandments.
Ni amri moja nimeiona inawataja wazazi moja kwa moja,
Only I've seen one commandment that mentioned parents straight away.
na inawataja na ahadi mbele yake.
And it is mentioning the parents with a promise.
Inasema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wako.
It says, respect your father and your mommy, so as your days can be increased in the land God is giving to you.
Unaniambia mchungaji, hujajua vita nilionao na mama yangu ndo anataka kuniua.
You say, evangelist, you don't know the battle I have with my mother want to kill me.
Katika ulimwengu wa roho, usipomheshimu huyo mama ana haki ya kukuua.
In the spiritual realm, if you cannot respect that woman, she has the right to kill you.
Hawajanisikia kitu nasema hawa. Unanisikia?
Do you hear this?
Watu wengi wamejikuta wana vita labda na baba yake,
Many people are fond with their father or with their mother, maybe so and so.
labda na mama yake, labda sijui na nani. Na huyu mtu sasa baada ya kugundua hiyo vita
And this person now, after discovering this battle,
ameanza kumuisolate,
he has decided now, kumtenga, start to insult.
ameanza kumtukana. Akisha kuwa baba yako,
If someone is your father, once someone is your mother,
akisha kuwa mama yako, hata kama ni mbeba matunguri,
even if it's a career of the charms, there is a respect you have to exhibit.
kuna heshima lazima uionyeshe. Hawajanisikia kitu nasema. Kuna heshima lazima uionyeshe.
There is a kind of respect you have.
Kama hutaonyesha hiyo heshima, hauna utetezi wa kimungu.
If you don't, there is no divine protection.
Kama walikuwa wanataka kukuua kweli watakuua.
If they wanted to kill you, now they'll kill you.
Hakikisha unaweza kuheshimu wazazi wako, maana ndio amri yenye ahadi.
Make sure you can respect your parents, because that is the only commandment with a promise.
Ipi?
What is it?
Utakuwa na miaka mingi.
You'll have more years.
Mtumishi mmoja alikuwa anatoka mji mmoja kwenda mji mwingine.
One minister was traveling from one city to another city.
Alipokuwa airport, nisikilize kaa vizuri, Roho Mtakatifu akamwambia, tumia baba yako sadaka, tumie baba yako hela.
When he was at the airport, Holy Spirit told him, send money to your father.
Nitazame, na hana mazoea hayo ya kumtumia baba yake hela.
And he's not used to sending money to the father.
Akatuma ile pesa.
So he sent the money.
Yuko airport, anakaribia kupanda ndege.
He's at the airport. He was about to take the flight.
Haraka haraka akatuma ile pesa.
Quickly, he sent the money.
Alipotuma ile pesa,
After he sent that money, they were called now take the flight.
wakaitwa kuingia kwenye ndege. Walipoingia kwenye ndege,
When they got in the plane,
ile ndege inainuka namna hii,
and the plane was going up,
rubani akagundua kuna shida kwenye injini.
the pilot discovered the engine was faulty.
It was very rare.
Ilikuwa ni sio kawaida.
It was very rare for them to be alive.
Ilikuwa sio jambo la kawaida wao kupona.
Yani kwa akili za kibinadamu ile ilikuwa ni kifo, na rubani alithibitisha we are not going to come out from this place.
For human mind, that was death warrant.
Umewahi kuendesha gari ambayo ikafeli, ikafeli, ikafeli? Ndio utagundua ninachosema ni.
Once you have a car, you drive and something fails, you understand what I'm talking about.
Yule rubani alifanya kila namna na kuhakikisha ile ndege inarudi.
So the pilot do all the acrobatics to make sure the plane is landing back.
Alipowatangazia watu, kwa sababu kwenye ile ndege ulikuwa na huyo kuhani.
Because in that plane, there was that minister of God.
Mungu akamwambia yule kuhani, na ndio maana nilikwambia tuma sadaka kwa baba yako, hujui imeandikwa,
God told that minister that, that's why I told you, send money.
heshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziwe nyingi.
That's why it is written, respect your father and your mother so that your days might be increased.
Mungu akamwambia, bado wako hewani wanaangalia namna gani ya kutafuta.
They are still in the air.
Akamwambia anza kushukuru kwa sababu umeepushwa na mauti.
He says, now begin to thank God because you are saved from death.
Akaanza kumshukuru Mungu.
He started thanking God.
Akaanza kumshukuru Mungu. Ndege ikarudi.
So the plane landed back.
Hata rubani akawa anauliza,
Even the pilot was asking, I don't know how I managed to land this plane back.
hata mimi sijui namna nimeiokoa hivi. Lakini mwenye jibu alikuwepo katikati.
But the one with the answer was in the same plane.
Anaonyesha watu kabisa namna ambavyo ametuma.
It was showing people the way he sent the money.
Kwa tafsiri nyingine, kwa yule mtu mmoja ambaye alikuwa kwenye ndege ambaye aheshimu baba yake na mama yake, alikuwa anaweza kusababisha watu wote wafe.
In other words, for only one person who did not respect the parents in that plane was a reason for all of them to perish.
Unasema baba yangu amenifanyia hivi,
My father has done so and so.
mama yangu amenifanyia hivi.
My mother has done so and so.
Ni kweli, lakini kumbuka ana haki kibibilia
It's true. But remember, they have the right In the Bible.
Alishaandikwa pale kwamba umheshimu
Is written in the Bible, you have to respect so as to have added years.
ili uwe na siku nyingi. Wachungaji wako, mume wako au mke wako, na mwisho kabisa baba yako ama mama yako.
Your pastors, your husband or your wife, and lastly, your parents, your father, your mother.
Hakikisha, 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 hakikisha unazingatia haya mambo.
Make sure that you take note of all this.
Mungu akubariki sana.
And God bless you.